Kwa jina naitwa Happiness Robert. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Tokea wapi?
Ninatokea Mbezi Beach.
Karibu sana.
Amina. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya katika maisha yangu.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ibada ya jana. Labda nianzie pale, hata kama nitarudi nyuma kidogo. Roho Mtakatifu mwenyewe atasema niseme nini. Mimi nilikuja juzi kwa siku ya Ijumaa jioni.
Sawa.
Mamangu ni mshirika sana wa mtumishi hapa. Amewahi kwenda Arusha, amempeleka baba alikuwa anaumwa, yeye mwenyewe asema alikuwa na uvimbe, baada ya ibada tu hakukuona, lakini ulipotea ghafla ule uvimbe. Mara ukapotea ghafla.
Uvimbe ukapotea ghafla. Oh.
Sasa amekuwa akitupa ushuhuda. Mara nyingi anapenda tukiweka bando tu nyumbani tunalota. Tukiweka bando tu nakutana na mama anaona kanisa bando. Tukimwangalia anakuangalia wewe. Kila ibada yako yupo, kila kitu anajua. Sasa juzi nilikuwa nimekaa, nilikuwa na hali fulani ya kwenye maombi wiki iliyopita. Kuna kitu nilikuwa nakiombea. Kazi tukio Jumapili nakaa namuomba Mungu, namuomba Mungu. Sasa siku ya Ijumaa, familia ya mama ananiambia, "Hebu njoo njoo njoo." Nikamwambia, "Eh?" Asema ona, kuna mtu, ilikuwa saa 3 usiku. Mtumishi amekuja. Mtumishi nani tena mama? Anasema mtumishi wa Arusha nilikoenda amekuja, atakuwa Bagamoyo. Ni lini?
Ndio.
Ilikuwa ianze, ona Mungu alivyo ajabu, anasema, ona Mungu alivyo ajabu. Ilikuwa ianze leo lakini imeisha, naanza kesho Jumamosi.
Haya.
Nikasema nitakwenda. Nimjibu tu hivyo. Kwa hiyo jambo la ajabu, nikaamka saa 11 asubuhi, nikaanza kujiandaa, nikasema ninakwenda.
Oh.
Wakati ninasema ninakwenda, mimi ni dada katika familia mamangu tuko 9, lakini mimi ndio mtoto wa kwanza.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nina kazi nzuri kabla ya kuolewa. Nilikuwa miaka 23, Mungu alinipa kazi nzuri, alinipa mshahara mzuri, nikaolewa, nikajenga, nimejenga mimi, sio kwamba nataka niongee kinyume.
Amen.
Niliolewa na mwanamume ambaye mimi nilikuwa nasimama asilimia 85 kama mwanamke ndani pia kama baba, kwa sababu yeye alichokuwa ananifanikisha ni mawazo tu na kumwezesha bana nini maarifa nikachukua hiki.
Sawa. Sawa.
Mwisho akaamua yeye awe dereva wangu mimi ili aweze kufanikisha baadhi ya mipango yangu baada ya mimi kutumia dereva. Nimeishi na maisha namna hiyo, nikajenga mji wangu mkubwa tu, nikawa na uwezo hata wa kufungua shule, nilifungua shule mpaka nikafika darasa la 7. Nilikuwa na maisha mazuri tu, yani kama sio 100% ya maisha mazuri mjini, nilikuwa na 85 au 90.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeishi katika maisha hayo, lakini na wasiwasi kwamba nilifunga ndoa na mwanaume ambaye hakuwa sahihi maishani mwangu. Nilikuwa kila nikichuma mpaka ifika stage nitafungua mashamba, naenda kununua mashamba Kibaigwa. Mimi niko busy, kumbe nenda tu mume wangu. Wewe mafuta gari nenda. Lakini kinachoonekana mamangu ndio alianza kukuonyesha. Mamangu mimi nimeokoka siku nyingi, ni mtumishi.
Sawa.
Alianza kuonyesha kwamba yule haendi shamba kule, zile pesa anazitumia hapa hapa mjini. Mimi kana nabisha, napenda sijui kwamba nikamata, sijui hata upendo wenyewe kwa sijui. Matokeo yake ile bwana ikafika stage ya kuvuna mashamba yale, analeta noti za polisi kwamba watu wamevamia shamba, wameiba, kwa hiyo karatasi hizi hapa za polisi. Kwa hiyo nakuwa nimepoteza.
Kwa hiyo na wewe ukupataga hata nafasi ya kusafiri kwenda kuangalia hata.
Alikuwa amenifunga vya ajabu, vya ajabu mpaka leo wanashangaa ufahamu naporudi nasema ni nini.
Haya twende.
Ikawa nafika stage anachukua hata gari, anachukua gari jipya anatoka nalo, baada ya siku ulioni jioni anakuja usiku sana. Ukiangalia kapaki gari aliyopaki sio. Unaambia ile gari la nani? Na gari ndani mbona hivi? Anakuambia gari nimeiacha mahali fulani fulani, alikodi au aliazima. Kumbe gari ameshauza, amenunua gari bovu, amekuja nalo. Kwa hiyo nimeishi maisha namna, lakini nikawa sina sauti ya kumwambia chochote. Ndugu zangu akisema, mama akisema, naambia mama hebu acha tu mambo ya ndoa ndio hayo. Lakini nilikuwa namjibu mama hivyo, na mimi nakazana kuomba na hangaika kwa watumishi. Mimi kwa watumishi mpaka watumishi wengine walikuwa wakiniuliza, huyu ni wako wa ndoa? Naambia eh, unampenda? Naambia sasa nashindwa kujibu unampenda. Naambia mchungaji sijui, sasa mimi si mume wangu. Lazima nimpende kwa sababu ni mume wangu. Wanacheka. Sasa mbona kwa nini wanacheka? Wanijibu, wanaongea na ndugu zangu pembeni. Nimeendelea na maisha hayo huku navumilia, navumilia katika shule akawa anafanya vitu vya ajabu, anachukua mpaka wanawake nje, anachukua mikopo mikubwa ya benki, matokeo yake anaenda kuweka bondi vitu, mimi nasimama mahakamani. Nilifika mpaka mahakimu pale Mwananyamala wakawa wananijua. Wananijua kwa sababu umeshakuja tena leo. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu alikuwa ananitetea tu, ananitetea, ananitetea. Nilichoweza kupoteza labda magari. Kuna benki ilichukuaga basi langu, nikaamua kushindwa kufuatilia kesi, niliandikaga wakati wa Magufuli, sikuifuatilia, sijui kwa nini nikaiacha. Nimeendelea hivyo, lakini bado niko kwenye ndoa ngumu, ninaomba, naangalia kwenye makanisa mpaka nasema basi. Ikafika mwaka jana Mwaka juzi mwishoni kukatokea mtumishi mmoja akawa anafanya mikesha, na mimi nikawa naenda kushiriki kwenye mikesha. Nilikuwa sipendi kukesha. Baada ya kuolewa na yule bwana, alikuwa hataki nikeshe, alikuwa hataki niombe kwa sauti. Hata nikiomba kwa sauti, nikajifunza maombi ya kuamka kitandani, naweka chandarua, akishaingia kulala, mimi nakaa kama namwangalia kama mtoto, nakaa kitandani, naomba kimya kimya, naomba rohoni, lakini hasikii sauti. Lakini still bado ananiambia wewe unapiga makelele. Kitu gani? Mama mwisho akawa kumbe mama akaanza kuambia baadhi ya ndugu zangu kwamba huyu mwanaume wewe sio mzuri, lakini wanashindwa kuniambia mimi. Wao wakiona wanaona kama mimi nampenda yule bwana. Kumbe sio kama mimi nampenda, mimi nimempokea kwa sababu niko naye. Nikaendelea na maisha hayo. Sasa kilichokuja kutokea mwaka juzi, nikaamua kutokea ghafla msiba, mdogo wangu aliyenifuatia alipoteza mtoto wa darasa la 6 ghafla. Katoka habari nyingi za maneno mengi ya uchawi uchawi tokea mpaka katika familia yetu tukatawanyika wote, tumetengana. Sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanahusishwa, wakati sisi tumezaliwa na mama aliyeokoka, tunamjua Mungu, lakini sasa sijui hiyo story ilikuwaje, sijataka kuibeba sana. Mimi nikasafiri kwenda Lushoto kwenye mazishi ya yule mtoto. Niliposafiri kwenda kumzika yule mtoto wa Lushoto, nikakuta yule mwanaume kabomoa master bedroom yangu, katoa chumba kwa nje, eti kaeka mpangaji. Ndani ya wiki moja na nusu niliokaa Lushoto, nikakuta vitu vyangu viko sebuleni. Chumba cha mtoto nilikuwa nimeweka, kuna vitu kwa nimeweka chumba cha mtoto, vingine vilikuwa chumbani, akahamisha nguo zangu kaenda kuweka sebuleni. Nilipofika tu moyo wangu ukapiga pa. Nikamwambia mtumishi aliyefanya naye kesho. Akasema wewe mwachie Mungu, endelea na maombi. Nikaendelea na maombi kule. Mwisho sijakaa vizuri, nikaona kuna dada ameletwa pale kwenye maombi. Amekuja tu mwenyewe, sio ameletwa. Akawa anafanya maombi, tumempokea kama nani. Sasa ile kila tunachokiomba nakikuta kwa yule bwana. Kila kitu cha mle kanisani nakikuta kwa yule bwana. Yule dada hakupewa access ya uongozi, hakupewa nini chochote, alikuwa na chochote, lakini kila kitu alikuwa na nani. Mwisho nikaanza kuona ni kitu gani hiki. Nikasema ikabidi nikate kwenda kuabudu pale. Sababu mimi mama yangu hapana, mwingine tu
Huyo dada aliyepangisha hapo unafanya mwingine ambaye ametokea tu mtaani anakuja kanisani.
ametokea tu mtaani anakuja pale. Sasa sijui alimleta yeye, sijui nini, hata sikuelewa.
Kwa hiyo mnachoomba huko unakikuta kwa mister
Nikaviacha. Ananitumia message,
kwamba mnaomba kitu fulani.
hiki na hiki na hiki na hiki, mwambie sijibu.
Mwambie sasa tunaomba, wewe unasema
Nilipata hekima ya kuto kumjibu kitu.
haya.
Nimeendelea na nani na hiyo hali. Mwisho nikawa naona sasa hapa ninaishi mbona niko kama kisiwa. Nikaa nimehama hadi chumbani, nikahamia chumba cha mtoto wangu wa kike. Mimi mtoto wa kike mmoja tu, nikaa nimemwekea chumba chake, nikahamia huko kwa mtoto. Baada ya kuhamia kwa yule mtoto, nikaa nakaa, ananitumia message, sasa kama nimekaa kwa mtoto kama kisiwa. Nikaona ya nini? Mwisho mama akasema, hebu njoo kwanza huku tuongee. Mama siku niita siku kuondoa, nikamwambia mama, nitakwenda kanisani, nitoka kanisani nitakuja kuongea. Nikabeba watoto wangu wote, na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Nikavibeba vitoto vyangu, sikutaka usafiri wa mtu yoyote, nikaita bajaji. Bajaji ikaja ikanichukua mpaka kanisani. Nilipotoka kanisani nimeshika nje watoto wangu hivi, roho ikaniambia usirudi kule. Niliondoka kama nilivyo, yani kama hapa ninapotoka kanisani, alafu nisirudi nyumbani kwangu na nina watoto. Nikaelekea nyumbani kwa mama. Tokea mwaka juzi mwishoni mpaka leo sijawahi kukanyaga nyumbani kwangu, sijafuatilia chochote, na kila hata nikiomba amani ya kutaka kurudi pale nyumbani sioni. Yani Mungu ananiambia kwa nini usiache tu hiyo nyumba, watoto watakuwa kwa sababu dokumenti za nyumba unazo. Wewe muache tu akae kama housekeeper, muache tu, wewe muache. Sasa jana wakati kabla ya hapo sijanani, nilipomwachia kule nyumba, mimi nilikuwa nina ofisi mahali stationary na biashara nyingine tena pengine. Kilichotokea aliniambia hivi, wewe unijui mimi, ndio utajua kwamba mimi natoka Karagwe. Ndio utanifahamu mimi ni nani. Utaona kila rangi duniani, na hata hiyo ofisi utaiendesha, utafunga, utafanya kazi yote wewe, utarudi zero. Mimi nikasema maneno yake nikayaacha. Kweli nikaa nilikuwa ofisini nimeweka watu, ghafla wakanigeuka. Wakaanza kufanya vitu vya ajabu. Mwisho nikamwambia basi fungeni, nikamweka mtu mwingine. Nimemweka mtu mwingine naye akawa anachukua ile hela. Mwisho nikajisikia tu nimelipa kodi, lakini nikaenda kufunga ile ofisi. Nimefunga ofisi mwaka mzima. Mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka jana ndio nimeenda kuchukua kutoa vitu pale ofisini. Nilipotoa mwaka jana hivi nikajisikia amani kufanya kazi kwenye ofisi ya mdogo wangu. Huku namuuliza Mungu, lakini ikafika vile na backslide na kuwa naishi maisha ya kawaida, lakini bado naamini Mungu wewe unajua sina pa kwenda. Wakati mwingine napata tu injili, kuona mambo bado yanazidi kuwa mabaya, nini nasema lakini sasa mimi nikijisema Kote kumwabudu Mungu, wacha tu nijikokote hivyo hivyo. Naamua kujikokota, naenda kanisani, naamua kujikokota kufanya hivi. Mwezi wa 12 kanisani nilipokuwa naabudu, wakati Januari wakatangaza maombi ya kuanzia tarehe 2 ya mwezi mmoja. Sasa kabla ya maombi yale, mwisho wa kufunga mwaka, watu wakawa wanashuhudia, tunamshukuru Mungu kafanya hiki, mimi nilikuwa Israeli. Sasa mimi nimekaa pale kama pale nasema, hivi wale wanaoshuhudia wote hawana akili? Hebu sasa na mimi naamua kujiunga na wale wasiokuwa na akili wanaomshuhudia Mungu, na mimi nisiwe na akili. Wacha tu niende mwisho wake nione nini. Kweli nikashiriki yale maombi nikamaliza. Sasa wakati nimemaliza yale maombi, ushuhuda wangu ningetaka niufupishe. Nilipokuwa nimemaliza maombi, kwanza baada ya kutoka kwa yule bwana, mimi nikawa na mawasiliano na Mkorea mmoja, yuko Korea. Yule Mkorea yeye aliniforce miaka mingi sana, akawa anataka kunioa, labda niseme hivyo. Kitu cha ajabu, yule mwanaume akanitumia message, akaniambia umeondoka kwangu, najua hakuna mwanaume yeyote atakayeweza kukusaidia, labda Mkorea ndo atakuoa. Nikashangaa, huyu Mkorea huyu amemjuaje? Mimi sina message naye, sina mawasiliano naye, simu yangu haishiki, hamjui Mkorea amemjuaje? Mimi nikanyamaza kimya, sikumjibu kitu, nikaacha. Na sasa hata kwenye biashara nilikuwa nikiwaza biashara, baada ya kuwa siko naye, nikiwaza biashara au nikitaka kufanya biashara au nikiwa na mtu anataka kunisaidia chochote, nikimuota tu kwenye ndoto yule bwana, hata kama nilikuwa naongea naye, hata akipita tu naona kwenye ndoto, yule sikapita fulani. Yaani lile swala lilikuwa yule mpango wote unaharibika. Ule mpango wote unaharibika, hata ulikuwa wa pesa nini, unaharibika. Sasa nikaenda na hiyo hali. Kwanza mwezi wa 12 tarehe 24 kulitokea safari, mama anaenda Lushoto, akaondoka na baadhi ya watoto. Sisi tuna ofisi pale Mbezi. Akaniambia sasa wewe, mimi ndio nilikuwa nakaa kwenye ile ofisi. Sasa ikaonekana mimi kwa sababu ni mtoto wa kike, kuna mdogo wangu mmoja wa chuo, yeye akae pale ofisini, mimi nikae niangalie nyumba na watoto wale wadogo na mtoto mdogo wangu. Nikabaki nyumbani, nikakubaliana na hiyo hali. Tarehe 24, tarehe 26, tarehe 27 wanarudi tu, eti mimi nashikwa na homa ghafla. Akati nashikwa na homa ghafla, mimi na watoto watatu. Wote wanasoma boarding. Watoto watatu. Babao alishawasusa. Kule mimi nina nyumba napangisha, kuna madarasa na watoto, lakini hatoi hata shilingi 100. Lakini mimi nilikubali kuondoka na watoto wangu kama walivyo, nikasarenda kila kitu. Nikamwambia Mungu mwenyewe unajua. Kilichokuja kutokea sasa, nafika kipindi kile tarehe 27 eti mimi ninaumwa. Mimi nikawa ninaumwa. Kitendo cha kuumwa ghafla ikatokea nikawa siendi ofisini. Mipango yote imekufa. Mtoto anakuja ananiambia madam, anaitaga madam. Ananiambia madam tarehe 2 naenda shule. Na shule yao ni lazima achukuliwe siku moja. Nikamwambia mwanangu utaenda. Nikasema kumjibu kwa amani, lakini mbona unapasuka pa? Utakwenda. Umeshalipa ada gani? Nikamwambia wewe acha, utaenda tu. Kweli Mungu wa ajabu, ilipofika tarehe 2 ile nikapata tu ile tarehe 2 nikapata tu ujumbe moyoni kwamba usijali swala la ada, mfungashe mtoto wewe mpeleke kwenye basi. Kwa kweli jambo la ajabu, sio maana kujisifu, lakini nataka kusema nini? Mungu alichofanya cha ajabu, nikamchukua mtoto, nikamfungashia vitu, nikampeleka kituo cha basi, lile gari la shule likapita likamchukua mtoto, anaenda mkoani. Kumbuka sijalipa na transport fee, sijalipa ada, sijalipa nini, nikamwambia nenda. Ameenda, jambo la ajabu, mtoto amenipigia simu yuko salama. Mwingine tena akawa amebakia sasa anaenda form 1. Huyo na
Sasa labda mimi niseme ni kweli umepita mapito mengi. Sasa mwisho nataka kusema nini?
Point niliyotaka kuongea, ndio maana nikasema kueleza kwamba hayo mambo yanayotokea nakuta nayafanya kwa imani. Mtu akiniambia kwamba nataka kukuletea pesa kesho, nikimuota yule bwana hamna. Sasa nikaa katika haya maombi niliyokuwa juzi hapa, nimeona sasa nashangaa Ijumaa mama ananiambia kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Nikatii,
Jana ukaja sawa.
nikaja hapa. Mimi huwa na tabia nikifika kwa kweli, nikiingia kwa mtumishi yoyote, nina vigezo vyangu. Mimi nimelelewa kwenye nyumba ya Kipentekoste tokea mdogo. Najua kabisa kwamba hapa nikikaa nasikia Mungu ananishughulikia. Nilipofika hapa, kwanza mtumishi, wewe ni mnyenyekevu. Kuna kitu ambacho nimekiona, ni mtumishi wa Mungu. Jamani, nataka kusema kila aliyoko hapa, sijui umepita wapi, hii madhabahu ni salama. Na bahati huwa ninapata ujumbe kwa Mungu mimi direct ninapoingia mahali, huwa naonyesha kwamba uko wapi. Kwa hiyo jana aliposimama, nikamwambia niporudi tu nikamwambia mamangu mtumishi ni mnyenyekevu, lakini kitu ambacho kisijagusa ile pointi ya jana. Jana mtumishi alisema maneno fulani hapa Yale maneno yalikuwa ni ya kwangu. Akasema hivi, umefungwa, kuna mtu amefungwa mafundo 7. Maneno hayo nilishaambiwa na mtumishi mmoja kwamba yule bwana amekufunga, hutaolewa wewe, hutazaa wewe. Na yeye mimi nilizaa naye watoto wa mmoja, wale watoto wawili niliforce mimi, alikuwa ananiambia mimi sina shida ya watoto. Ikafika stage akawa ananiambia kama unataka kuzaa, baada ya kuzaa watoto akamwambia wewe unataka kuzaa nini? Kama unataka kuzaa utazaa na mbwa sasa. Alafu sasa nakuja kupata story ile mwanaume alishazalisha wanawake wawili nyuma, na kila mwanamke aliyemzalisha amemwacha na mtoto mmoja, mpaka wale watoto ni wakubwa kuliko watoto wangu, lakini hawajawahi kuolewa wala hawajawahi kuzaa. Na mimi amekuwa akinitamkia maneno haya. Sasa mimi baya zaidi ameniambia hata hutafanya chochote. Mtumishi jana wakati unasema vifungo mafundo 7, alafu ukasema kuna watoto wako walitaka kutolewa kafara. Watoto wangu watatu wote wamenusurika kufa. Mmoja mtoto amekaa hapo, amekuja naye mpaka akamwacha, akarudisha gari kwa nyuma, akataka kumkanyaga mtoto wangu tukiwa kwenye ukuta wa nyumba yetu. Mdogo wangu akaona, akapiga kelele, shemeji kitu gani? Mwingine alimuita mtoto akapita kwenye tenki, mfuniko wa tenki, ambao ule mfuniko ni mpya, ni imara, nilinunua mwenyewe imara na naweka mpaka gari nilikuwa napaki pale, hakuna kinachotokea kibaya. Eti mfuniko ukafunguka ghafla, unaenda chini. Mtoto alisema Yesu wangu, akashikilia jani, mtoto wangu kwanza wa kiume. Mtoto baba alikuwa amesimama hapo, alikuwa anamuita, alipoona mtoto anadumbukia, akatoka anakimbia nje. Mpaka leo mtoto asahau hilo. Mtoto wangu mdogo ameenda shuleni, akarudi na taarifa kwamba akilala bwenini anajikuta yuko kwenye bweni la sister. Ani kitu gani? Akataka kutuhadisia, alikuwa ni baba yake wakati huo. Baba akamwambia, wewe ndoto zako za kutembea hizo ondoka. Sasa uliposema jana watoto wako wanataka kutolewa kafara, watoto wako una vifungo 7, ni mimi mtumishi, ni mimi. Nilichomwambia mamangu akaniambia kwamba Mungu amekuona, atakufungua. Nilikuwa na mawasiliano na mtu mwingine tena Marekani. Juzi ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilipokuwa na mawasiliano na yule mtu, nikaota usiku yule bwana amekuja hapo ameniangalia hivi. Baada ya kuniangalia kesho yake yule bwana ananiambia hivi, kwa nini hebu mimi nisiendelee kuishi single? Mimi nikamjibu tu kifupi siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano. Nikamwambia it's better, lakini hakikisha dhambi haitaki mbeleni kwako. Nikamweleza kitu kama hicho. Akaniambia it's okay, na enjoy kuishi single. Mimi nikatulia, sikuendelea. Jana nikaja kanisani. Nilipokuja kanisani asubuhi wakati natoka nikasikia tu kumwambia, nikasikia kumwambia kumsalimia. Nikamsalimia tu maneno mafupi ambayo sio ya kawaida yangu. Nikarudi nikaja hapa. Nilipokuja hapa baada ya jana kuombewa kwa mtumishi kwamba nilisikia hali fulani kama kuna kitu mwilini mwangu kinatembea. Nilipotoka hapa kufika usiku nikamsalimia kwa sababu anaamka kule na nikamwambia good morning. Lakini aliongea maneno mengi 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 mengi, salamu nyingi, mpaka anauliza familia inaendeleaje nini. Nikamwambia niko vizuri, kama mjibu tu iko vizuri, inaendelea vizuri. Basi asubuhi ndo nikaamka kuja huku. Nimejaribu nisisimame kutoa ushuhuda huu. Najisikia machozi ya ndani yanatoka niseme.
Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya.